Yes, baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam leo, Mzizima Dabi Simba dhidi ya Azam FC na Simba kufungwa mabao 2-0, na mabao hayo yamefungwa na Kitambala pamoja na Iddi Nado. Lakini kwa upande wa Simba wao hawakuweza kupata bao lolote katika mchezo huu wa leo, na mchezaji wa Azam FC beki wa kushoto huyu PASCAL MSINDO yeye ameweza kufunguka baada ya ushindi huu wa leo katika mchezo huu wa leo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi tu kufuatilia channel hii kwenye mtandao huu wa YouTube, ni kusubscribe sasa ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kupitia ZTV. Tumsikilize sasa PASCAL MSINDO huyo hapa.
Kwanza mchezo tulitarajia utakuwa mgumu kutokana na ubora ambao Simba wako nao miaka yote. Lakini sisi kama wachezaji tulipanga kupambana kwa sababu hatukupata matokeo mazuri tukicheza nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumepambana na mbinu zetu tumefanya kazi na kupata matokeo.
Kulikuwa kuna ugumu gani kuweza kumkaba mchezaji kama Mpanzu, mchezaji ambaye anasumbua kweli kweli?
Ugumu upo siku zote, ukikutana na mchezaji bora maana yake kunakuwa na ugumu kwenye kumkaba. Lakini ni namna ambavyo wewe unaitumia akili yako na kutulia katika mchezo, kila kitu kinawezekana.
Ni kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia kuelekea kwenye mchezo huu mpaka mkaweza kuibuka na matokeo haya?
Na kikubwa alisema kuwa tumepata matokeo mabaya kwa muda mrefu, kwa hiyo leo inaweza kuwa siku yetu tukipambana na tunaweza tukawa na furaha tena.
Na pengine hayo matokeo mabaya, Msindo, kuna namna yalikuwa amewakata morali kwa namna yoyote ile ama hasira ilizidi zaidi?
Haikupata morali kwa sababu siku zote katika maisha kuna kuwaga na kipindi kibaya. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia katika kipindi kibaya, lakini sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tulikuwa tunatiana moyo sisi kwa sisi na tuliamini kwamba siku yetu itakuwepo na tutapata furaha.
Msindo, na dakika 10 imepata mabao mawili. Mliona nini kwa Simba? Maana yake mlionekana kupush zaidi tofauti na mwanzo. Kile ambacho mlikiona au mwalimu aliwaelekeza?
Na kikubwa ni kustick katika game plan, na tulipopata goli la kwanza wenzetu walikuwa na pressure kupata, walikuwa na pressure kusawazisha, na ndio ilichopelekea sisi kwa counter attack kupata goli la pili.
Baada ya matokeo haya sasa, pengine kuelekea kwenye michezo mingine inayokuja, mnawaahidi nini mashabiki wa Azam FC?
Mwakani.
Mwakani.